Kazi eneo la Chesikaki katika eneo bunge la Mlima Elgon wamepata fursa ya kupokea masomo ya masuala kilimo pamoja na punda wao kuweza kupokea matibabu kupitia shirika la Ripple Effect. Msimamizi wa kitaifa wa shirika hilo Titus Akala anahoji kuwa kupitia mafunzo yao wakazi wengi wameweza kunufaika kwa kuboresha mapato yao pamoja na kubadili maisha.
Katika ile hali ya kufanya farming, sasa hawafanyi tu farming ile ya kupanda tu bila mpangilio. Wanajua sasa kupangilia mzuri, wamepata enough nutrition, wamejua how to conserve the environment, the soil, na wameimprove productivity ya mashamba yao. Wanatumia less chemicals na hiyo pia tunajivunia. Alafu la muhimu zaidi ni mambo ya gender and social inclusion, ambapo tunashirikiana na communities kutrain, kuonyesha ile gender equity, vile watu wanaweza kushirikiana kwa maboma yao, na tumeona kwamba zile families ambazo tumefanya nao kazi na wameweza kuimprove their gender relations, wanafanya kazi mzuri kabisa kati ya wanaume, wanawake, watoto nyumbani na kila mtu ambaye ako pale nyumbani. Na watu wameona mabadiliko kwa sababu punda alikuwa ni mnyama ambaye hakuwa anadhaminiwa, alikuwa anakuwa mistreated, ilikuwa na vidonda kila pahali, watu hawakujua kwamba punda anatakikana kupewa treatment kama ni mgonjwa.
Afisa mkuu Wizara ya Kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma Onesmus Mahanu akishukuru mchango wa shirika hilo katika jamii, huku akitaka punda pia waweze kulindwa vyema na kutochinjwa.
Inaleta maendeleo, na wewe unafanya nini? Ndio unaona ripple effect inatumia hiyo method ili saving culture yetu, tukiwekeza pesa kwa miradi yenye nafaa tutaendelea mbele, because mheshimiwa vile ameongea hivi, akikuletea hiyo 4 million au 5 million kwa bursary, wewe lazima ujisimamie. Siku ya leo tunaangalia juu hali na utunzi ya punda. Wako na shirikiana na serikali ya kaunti ili wakuje na policy, na naomba Mheshimiwa Jacob, hiyo policy ikifika kwa bunge pitisha, because watu wa chini huko wajui maana ya pengine ya punda. Hii policy inachunga security ya punda, itachunga hali ya chakula na kulinda ya punda, na county government pia kupitia kwa ofisi ya governor na Ministry ya Agriculture ameanzisha bima, insurance cover. Lakini ninasikia hapa watu wamefungua butcheries za punda. Sasa ukifungua butchery na wewe una punda, utaua ya nani?
Afisa wa mifugo eneo la Mlima Elgon Emmanuel Wechabe akiwataka wafugaji kuhakikisha punda wanalindwa vyema ili wawasaidie katika shughuli zao za kila siku.
Siku ya leo tuko hapa tukielimisha wakulima kuhusu umuhimu wa kutunza punda ili aweze kuwa na afya njema. Punda akiwa na afya njema anaweza fanya kazi vizuri bila kuchapwa au kulegea. Kwa hivyo tunahimiza wakulima wote wajiunge na vikundi ili waweze kupata matibabu ya punda kupitia kwa madaktari ambao tumewahusisha nao pamoja na wale wa kuchonga makwato ambao tunaita farriers.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.